Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, tuko airport kuja kuwapokea wachezaji wa MC Alger pamoja na timu ambayo wanakuja kucheza nao Simba, Constantine, timu ambayo inaenda kucheza mchezo wa mwisho kila timu kwa upande wa timu zote mbili. MC Alger kama unavyoona hapo, wao wamefika tayari na wametoka nusu nusu kwa mafungu, tayari kabisa kujiandaa na mchezo wa Jumapili ambao utakuwa hauna mashabiki. Mashabiki wa Simba wameweza kufungiwa na mchezo huo utakuwa unachezwa na labda viongozi wa Simba ndio watakuwepo hapo uwanjani, lakini pia na baadhi ya waandishi wa habari ambao watakuwepo uwanjani kama watapata nafasi. Constantine wao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 12, lakini Simba nafasi ya pili wakiwa na alama 10. Nafasi ya tatu inashikwa na Bravos, nafasi ya nne inashikwa na CX Sfaxien ikiwa inashika pointi hizo hapo 0, wakiwa wao wanatokea Tunisia. Lakini pia kitu kingine, kikosi cha MC Alger wao pia wamewasili, ambao wapinzani wao Young Africans, na kama unavyoona hiyo mizigo imebebwa mipira, lakini pia vifaa vya mazoezi, chakula, vyote vimeweza kubebwa. Hii iko ni kikosi ambacho kinaenda kucheza na Simba cha Constantine kutoka Algeria, na hizi timu zote ni kutoka Algeria. Kwa hiyo wamepanda ndege moja na kuweza kusafiri pamoja, tayari kila mtu kwa mapambano yake tofauti katika ardhi ya Tanzania na katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tukio kubwa linalosubiriwa hapa ni kumwona Kipre Junior JR, mchezaji ambaye alishakipiga katika klabu ya Azam FC na kuweza kufanya biashara na MC Alger ambao waliweza kumnunua kwa dau nono tu, na tunaona mizigo hiyo hapo wanaenda kuingiza kwenye gari ambalo wamefikia. Lakini pia nikukumbushe mchezo huu hapa wa Simba na Constantine utaukuta kupitia kwenye Kubashiri na PMBet, na utaweza kujishindia mkeka wako mzuri kabisa na kuweza kujichotea vipesa, na kikubwa jisajili kupitia www.pmbet.co.tz uweze kusuka mkeka wako mapema. Na kama unavyoona wachezaji wa MC Alger pamoja na Constantine wameingia kwa pamoja, na umeona wamekuwa watata kabisa, hawataki kabisa kuhojiwa, hawataki kabisa kusikia mambo ya waandishi wa habari. Lakini pia tunajitahidi kuweza kukupatia kila kitu ambacho kinatokea hapa. Lakini Kipre Junior bado hajatoka ndani, tunamsubiria. Umeona mizigo ambayo wamebeba, wamekuja na mizigo yao yote, wamekuja na vyakula vyao, wamekuja na kila kitu chao, wakiamini kwamba wanakuja kupata alama tatu muhimu na kuweza kujishikilia kwenye nafasi ya kwanza na kuwa na alama 15, huku Wekundu wa Msimbazi akizihitaji hizo alama tatu na kuweza kufikisha alama 13 na kushika nafasi ya kwanza ili aweze kujengea mazingira mazuri ya kuweza kupangwa na timu ambayo itakuwa sio kigogo sana. Kama unavyoona wachezaji ndio wanatoka hapa kwenye uwanja wa ndege na wameongozana pamoja, yani wametoka pamoja. Hao ni wachezaji wa MC Alger kama unavyoona hawa hapa. Hao ndio watacheza na Young Africans, na wale wengine Constantine watacheza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoona hapo, hawataki kabisa kufanya mahojiano na waandishi wa habari, wengine wameweka barakoa. Hawa wachezaji wanaenda huku wa MC Alger hawa hapa. Lakini wale wengine ni wapinzani wa Simba. Hawa wanatokea nchi moja lakini wanatokea miji tofauti. Na nikukumbushe tu kama unakumbuka Wekundu wa Msimbazi Simba wao walishawahi kwenda Algeria na wakaweza kucheza mchezo wao, lakini pia waliweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Constantine, na mchezo huu ulikuwa tarehe 8 mwezi wa 12 2024, ulichezwa majira saa 1 kamili za usiku, ambapo jana yake Young Africans wao walicheza na timu ya MC Alger. Bado wachezaji wanazidi kutiririka kwenye uwanja wa ndege hapa Terminal 3, lakini pia nikikwambia kitu kimoja kwamba MC Alger wana wachezaji wengi. Kipre Junior huyo hapo ameweza kushuka, lakini ameweza kubaniwa kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Huyo hapo kama mfuatiliaji mzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, Kipre Junior JR amechezea klabu ya Azam FC, lakini pia msimu huu ndio msimu wake wa kwanza akitokea Azam FC na kujiunga na MC Alger ya Algeria. Huyo hapo Kipre Junior JR ambaye amekipiga katika klabu ya Azam FC wababe wa kule Chamazi. Anaenda kuingia kwenye gari tayari kabisa kwa kuanza safari ya kuelekea hotelini na kucheza mchezo wa Jumamosi saa 10 kamili za jioni. Na Young Africans wao wameendeleza kufanya hamasa zao kuelekea mchezo huu, na meneja mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe amesema kwamba mambo yanaenda vizuri, tiketi zimenunuliwa kwa wingi sana, na hii ni wakijiandaa kwenye mchezo wao wa Jumamosi. Wanasema Mwarabu lazima afe, lakini pia wataingia kwa tahadhari kubwa sana kama yale ya nyuma yaliweza kutokea tofauti kwenye fainali ambapo waliweza kucheza katika uwanja wa Mkapa na kuweza kupoteza kwa goli 2-1 na kwenda ugenini kule Algeria na kuweza kushinda goli 1-0, lakini goli la ugenini liliweza kuwakaba na kuweza kutokuwa mabingwa. Hiyo ndio mizigo ambayo wamefika nayo, mizigo mingi sana, na wakiwa na msafara mkubwa sana, msafara wa ubalozi uko hapa kuweza kuangalia kabisa kitu gani ambacho wao wanakikusanya kutoka kwa wachezaji wao na kuweza kuwaweka wafike sehemu salama kabisa waweze kulala na kupumzika, na kesho waanze programu ya mazoezi kesho siku ya Alhamis, ambapo Ijumaa saa 10 kamili za jioni, kama kawaida sheria inaruhusu timu ende kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao itachezea mechi kesho yake, ambapo watapata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi siku ya Jumamosi. Lakini siku ya Ijumaa, siku ya kesho baadaye Young Africans wataweza kufanya mazoezi katika dimba la Mkapa saa 10 kamili za jioni, na hii wanafanya kama walivyofanya na TP Mazembe Englebert kutoka kule Kongo, waliweza kufanya mazoezi na kuruhusu waandishi wa habari waweze kupata nafasi ya kushuti mazoezi, lakini pia kupata mahojiano na afisa habari, lakini wachezaji walikuwa katika nafasi ya kuweza kufanya mazoezi. Young Africans wao wanakuambia gusa achia twende kwao. Hiyo ndo slogan ambao wanaingia nayo katika mchezo huu, wanasema gusa achia twende kwao, lakini gusa achia twende robo finali. Ngoja tuone nini kitatokea siku ya Jumamosi saa 10 kamili za jioni, na Yanga wao wakiwa na historia kubwa sana kwenye michezo ya hivi karibuni katika uwanja wa Mkapa, lakini pia walipata nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho na kufika mpaka hatua ya fainali na kuweza kunyang'anywa kombe mdomoni, lakini ilikuwa nafasi yao kuweza kuandika historia kwa upande wa Tanzania, lakini pia wachezaji wengi waliweza kuvaa medali wakina Juma Shabani Soda Bemba, Fiston Kalala Mayele, lakini Yannick Bangala Litombo, wote walikuwa katika kikosi cha Young Africans, ambapo hao wachezaji walikuwa wameunda safu kubwa sana kwenye kikosi cha AS Vita na walishawahi kufika fainali pia kwenye michuano mikubwa kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu uzoefu mkubwa sana na kuweza kufanya vizuri. Kama unavyoona hapo, huu ni msafara wa Constantine. Hiki ni kikosi ambacho Simba ndio kitacheza nao, na wanakuwa kama hawaelewi hapa msafara wao uko vipi, maana wamefika mapema, lakini mpaka sasa hivi bado hawajaondoka, naona wanalaumiana tu, lakini ndio kama kawaida inavyokuaga, hata timu zetu zinapoenda huko kwao, basi mambo yanakuwa hivi hivi. Ikifika airport wanacheleweshwa gari, ikifika pale wanapewa gari mbovu, gari inakuwa ya hovyo, lakini sisi kwetu wanapewa gari nzuri kabisa, gari ambazo kwa wasafiri ambao wanasafiri mikoani watakuwa na hizi gari wanazipanda kila siku, gari luxury, Gari nzuri kabisa, na wao wanapokelewa vizuri na kupewa escort mpaka wanapofikia. Na hawa wanavyoona, huyu ni kwa upande wa Simba, Mbaga yeye amekuja kuhakikisha kwamba kikosi cha Constantine kinafika salama, lakini pia kinaingia bila kashikashi, lakini pia kupewa ulinzi mzuri ili waweze kupata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi siku husika, lakini pia kufikia hoteli nzuri bila kupata kashikashi. Kama unavyoona, hao ni viongozi wao wa Constantine na hawaelewi, wanaingia kwenye gari wanatoka. Hii yote ikiwa wamesafiri umbali mrefu na wamefika Tanzania, wanahitaji kupumzika ili waweze kuanza program ya mazoezi. Mimi nikukumbushe tu, bado hujachelewa, jisajili kupitia www.pmbet.co.tz uweze kuchora mikeka yako Jumamosi na kuweza kuondoka na kitita kikubwa sana. Lakini pia kuna magari ambayo yanagombaniwa. Unaweza ukabeti, kila ukibeti unaingia kwenye draw na kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kushinda aina gari kama Toyota Harrier pamoja na magari mengine ambayo yamewekwa pale kwenye kinyang'anyiro. Watu wengi wanajikusanyia magari, wanashinda magari, na kama umepata nafasi ya kuingia kwenye page yetu, waga tuna posti pale kutoka Zanzibar, Mwanza, watu wanajinyakulia magari kila siku na kuweza kuondoka na ndinga ambayo ina chata ya PM Bet. Na nikukumbushe subscribe kupitia channel yetu ya YouTube. Ukienda pale utakuta alama kengele, utakuta PMTV, una subscribe pale utaweza kupata habari zote za michezo. Na mchezo wa Jumamosi wa Young Africans pamoja na MC Alger pamoja na Jumapili wa Simba na Constantine, wote tutakuwekea update zote za mashabiki. Kama watatafuta nafasi ya kwenda kuangalia sehemu, basi sisi PMTV tutakuwepo kuweza kukuhabarisha. Lakini pia meneja habari ya mawasiliano ya Simba Ahmed Ali leo alifanya press kama mkutano wa waandishi wa habari, lakini pia kubwa aliweza kuweka bango pale la kuweza kuchangia. Wewe kama shabiki unaguswa, basi utaweza kuichangia timu yako ili iweze kulipa hilo deni la CAF ambalo wamepigwa penalty ya kuweza kufungiwa mchezo mmoja. Kama unavyoona, huo ni msafara wa MC Alger ambao ndio unatoka kuelekea hotelini kwenda kupumzika na baadaye kuanza program zao. Lakini msafara mwingine ambao unaona kwa pembeni hapa ni wa Constantine ambao wao mpaka sasa hivi wapo hawaelewi. Wenzao wao wapo wanaondoka, lakini wao hawaelewi mpaka sasa hivi wanafanyaje, na wanasubiria utaratibu wa usafiri wao kuweza kutoka. Kwa hiyo sisi bado tuko hapa na yes, wameshaanza safari sasa ya kuelekea hotelini na kwenda kupumzika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao siku ya Jumapili. Na uzuri wamefika mapema, wamefika siku ya Alhamis, wana Ijumaa na Jumamosi, ambapo siku ya Jumapili wataingia kwenye karai pale kwa Benjamin Mkapa na kuona machinjio waga yanakuwaje timu nyingine zinapokuja hapa. Ahali, wakina Mamelodi Sundowns wote wamekuja wakiwa wanapata tabu sana kupata matokeo kwenye timu hizo Simba na Yanga. Na huyu ni mchezaji ambaye amesaulika hapa airport, amesaulika na buuza begi lake, anaondoka, hajulikani atapokelewa na nani, lakini ndio hivyo.